Maafisa wa polisi katika eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit, wanaendeleza msako dhidi ya majambazi watatu waliovamia eneo la burudani la Members katika kituo cha kibiashara cha Laisamis na kuiba shilingi 4,000, simu ya rununu ya mhudumu na pia kuharibu televisheni katika eneo hilo. Akithibitisha kisa hicho, OCS wa Laisamis Fred Anguta amesema kuwa majambazi hao walifika katika eneo la mkasa mida ya saa 5:30 usiku wa kuamkia leo, wakati mhudumu wa baa hiyo alipokuwa akifunga wakiwa na bunduki aina ya AK47 na kufyatua risasi hewani kisha kutekeleza uovu huo. Hakuna yeyote aliyejeruhiwa wakati wa kisa hicho. Hii hapa sauti yake ya OCS kuhusiana na taarifa hiyo.
Tulipata ripoti ya kwamba kuna baa moja ilikuwa inavamiwa na majambazi watatu, walikuwa na bunduki aina ya AK47, wakapiga risasi mbili kwa hewa, so watu wakatoroka, wakaingia huko, wakavunja TV, wakachukua simu na shilingi 4,000, wakatoroka. Askari wakakuja hapo, lakini tukapata walikuwa wameshatoroka tayari. Msako ilianza jana na inaendelea hata mpaka leo, tunaendelea kuwatafuta. Wananchi wasikuwe na wasiwasi, askari wanaendelea kutafuta wa majambazi na hali tulivu itarejea kama kawaida. Patrol ni kila siku kuja tukiwa the other side of the town.
Aidha, chifu wa eneo hilo Agostino Supera amewataka wananchi kutoa ripoti muhimu zinazoweza kusaidia kukamatwa kwa wahalifu hao, huku akitoa wito kwa vijana kuasi tabia za kihuni.
Ndiye kwa kutupea habari kama kuna wale wote ambayo wako na fununu ambayo juu ya hao wakora watueleze. Na pia ningependa kuambia jamii kwamba bunduki ambazo mnaibeba sio bunduki ambayo inafaa kufanya kazi kama hiyo, inafaa kwenda kulinda wanyama. Lakini sasa kama imerudi kwamba bunduki kama hizo zinaweza kuja kutumika kama njia ya kuiba wananchi, basi ni mbaya, na serikali itakuja tena kufanya mambo ya kuondoa bunduki ambayo ni haramu. Hivi juzi tu tuliandika hawa polisi risasi. Sasa maana kuandika risasi ni ili usalama ya area iendelee vizuri. So ningependa kuambia wananchi watupee habari kama wako nayo, sababu ni kitendo mbaya ilitendeka jana.